Naam, bado tupo katika mwendelezo wa vipindi mbalimbali vya Sabasaba 2024 tukiwatangazia tukionyesha taasisi ambazo zipo katika maonesho haya, namna wanavyotoa huduma zao kwa kipindi hiki hata baada ya hapa. Ndio, hii ni sehemu nzuri kabisa ya kukutana na wadau ama wateja wako. Sasa unajitangaza vipi pasipo kuigusa TBC? Mimi ni Halid Gangana, na ukiingia kwenye banda la Wizara ya Fedha zipo taasisi, idara mbalimbali, na moja kati ya taasisi iliyopo hapa ni chuo cha mipango ya maendeleo vijijini, na tunaye mwenyeji wetu hapa ambaye ni mkuu wa chuo Profesa Hozin Mayaya. Yeye tutataka tuzungumze kwanza, tufahamu mtazamo wake Sabasaba mwaka huu 2024, kwa sababu wao wamekuwa na mwendelezo mara kwa mara, wapo hapa, lakini mipango ya chuo, lakini vile vile kubwa ni vile wanavyoigusa jamii. Ndio Profesa, hongera sana.
Asante sana, nashukuru.
Kwema kabisa.
Kwema kabisa na kila kitu kiko sawa sawa.
Sawa sawa. Kwa mwaka huu 2024, tangu mwanzo Sabasaba ilivyoanza mpaka sasa hivi, huduma gani zimekuwa zikitolewa hapa kwenye banda lenu? Kwanza
Katika banda letu tumekuwa tunatoa huduma mbalimbali, mojawapo ikiwa ni kuonyesha huduma ambazo zinatolewa na chuo, ambapo kwenye huduma zinazotolewa na chuo tumekuwa tunawahabarisha wananchi juu ya kozi za muda mrefu zinazotolewa katika chuo chetu ambazo zinaanzia katika ngazi ya certificate mpaka ngazi ya masters. Lakini pia tumekuwa tunawaambia wanaokuja kutembelea juu ya huduma za tafiti ambazo tunazifanya, lakini pia huduma za uelekezi. Na zaidi ya hapo pia tumekuwa tunawaelezea namna ambavyo chuo kimeigusa jamii, ukiachana na wale wanaokuja kutusoma darasani, lakini namna gani kimeweza kuigusa jamii. Ni huduma ambazo tumekuwa tunazitoa hapa hivi.
nyuma hapa tumepambwa na logo hii ama nembo hii ikionyesha ni miaka 45 chuo hiki kimetimiza tangu kuanzishwa kwake. Miaka 45, safari ni kubwa sana, hilo hongereni sana, lakini tunahitaji kuona miaka 45 mingine ijayo. Ni mipango ipi imejipanga kuhakikisha kwamba huduma hizi za chuo zinakuwa endelevu miaka kwa miaka ijayo?
Kwa kweli tulikotoka niseme tu kwamba safari ilikuwa ni ndefu, lakini niseme ni safari yenye kufurahisha kwa sababu ndani ya miaka 45, kwanza tuliseme tuongee kwenye upande wa elimu na kufundisha darasani. Huduma yetu tumeitoa kwenye wanafunzi chini ya 30 mpaka wanafunzi 15,000 ndani ya miaka 45. Tukiongelea kwenye watumishi, miaka 45 iliyopita tulikuwa na watumishi 14. Tumetoka huko sasa hivi tuna watumishi 438. Tukiongelea miundombinu na yenyewe iliyokuwepo chuoni ilikuwa ni tulianza kwa kupanga kutumia maeneo mbalimbali, lakini sasa hivi chuo kimejiimarisha na kiko na eneo lake ambalo kinatumia kwa ajili ya kutolea mafunzo kwa upande wa Dodoma na kwa upande wa Mwanza. Miaka 45 iliyopita tulianza na campus ya Dodoma tu, lakini miaka 11 iliyopita mingine ilikuwa tumeweza kufungua campus kule kituo chetu cha mafunzo cha kanda ya Ziwa Mwanza, ambapo tulianza kwa kupanga, lakini sasa hivi tuko kwenye miundombinu yetu kwa 100%. Miaka 45 iliyopita tulianza na program za ngazi ya certificate tu na postgraduate diploma, lakini sasa hivi tunasema kwamba tuko na diploma ya kawaida, tuko na bachelor degree na tuko na masters. Hiyo yote ni safari. Miaka 45 iliyopita kwenye upande wa machapisho, maana tunafanya tafiti pia, ilikuwa kama ni jukumu letu. Tulikuwa tunachapisha katika journal yetu ya Rural Planning Journal ambayo tulikuwa tunaitoa, ilikuwa ni local. Lakini nipende kuambia kwamba wakati tumepitiliza mwaka 45 mwezi huu wa 7, journal yetu imepiga hatua na imekuwa listed katika journal ambazo zinatolewa kwenye mtandao wa Afrika, inaitwa African Journals Online. Kwa hiyo maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba ile maarifa tulionayo badala ya kuwa tunayatoa kwa ndani, tunayatoa sasa kwa Afrika nzima na yakiwa yako online. Na hivyo maana yake ni kwamba ile maandiko yetu yanaweza kuwa yanasomeka dunia nzima, na hivyo tafiti tunazofanya zinaweza kuwa na mchango mkubwa kwa Afrika na dunia kwa ujumla ambayo tunakuwa tunaitoa. Lakini miaka 45 iliyopita ambayo pia tunasema kwamba tunajivuna kwa namna ya kipekee ni kwamba tumeweza kutoa huduma yetu kutoka tu ya darasani, lakini pia kuifikia jamii moja kwa moja. Tumefikia jamii katika maeneo mbalimbali ambayo miongoni mwake tuna wale ambao tulikuwa tunashughulika nao kwenye masuala ya mabadiliko ya tabia nchi, na hiyo katika mkoa wa Dodoma, lakini na mkoa wa Arusha na maeneo mengine ya kanda ya Ziwa. Sasa hivi tunasema kwamba nchi yetu inaenda kwenye uchumi wa bluu.
Ambao unakuwa unategemea labda masuala ya bahari na maeneo mengine. Ninapoongea hapa leo hii kuna timu yetu ambayo iko Tanga ikiwa inaelimisha vikundi mbalimbali vya kina mama namna gani wanaweza wakainua kiuchumi kwa kutumia bidhaa zinazotokana na rasilimali hii bahari na hivyo kuboresha uchumi wa bluu. Kutoka Tanga wataenda Pemba, kutoka Pemba wataenda Unguja. Kwa hiyo unakuwa tumewagusa, lakini pia ukiachana na hao tumewagusa wananchi wa kawaida ambao wanajishughulisha na kilimo. Miongoni mwa watu tuliogusa ni kikundi cha ambao kiko hapa leo ambacho pia utaongea nao, watu kikundi cha Didihama AMCOS ambacho kinatoka Mbulu. Wao mwaka 2015 walikuwa wanalima vitu, yani kabla hapo kule Mbulu wamekuwa wanalima vitunguu, lakini vile vitunguu walikuwa wanaviuza katika hali ambayo vilikuwa havijaongezwa thamani. Sasa hivi tuliwafundisha tangu mwaka 2015 kupitia mradi mmoja tukishirikiana na TAMISEMI. Sasa hivi wanatengeneza bidhaa mbalimbali ambazo zinatokana nini? Zinatokana na vitunguu saumu na hivyo kuinua uchumi wao. Kwa hiyo ukiona hivyo unakuja tena mchango wetu kupitia kwenye hii masuala ya elimu ya kawaida ya darasani. Huko tumeweza kutoa maafisa mipango mbalimbali ambao sasa hivi wanahudumia nchi hii. Tumeweza kutoa viongozi mbalimbali ikiwemo mpaka wabunge ambao wamesoma chuo cha mipango, lakini pia tumetoa maafisa mbalimbali wa serikali na sio serikalini tu, lakini ambao pia wanafanya taasisi binafsi ambao wamekuwa na mchango mkubwa sana kwenye maendeleo ya taifa hili.
Sasa tuzungumze na wadau baadhi yao ama kikundi ambacho kimeweza kusaidiwa na chuo hiki katika kutekeleza miradi yao hiyo ambao wanaifanya kwa jamii. Ni kwa namna gani mlipata hii nafasi ya kusaidiwa na mlisaidiwa nini hasa na kutoka chuo cha mipango?
Aha, sisi tulisaidiwa na Chuo cha Mipango Dodoma kuongeza thamani zao la vitunguu saumu. Zamani tulikuwa tunauza ghafi, vitunguu ghafi tu, tunavitoa shambani tunaviuza hivyo hivyo. Na kwanza tulikuwa hatuuzi kwa kutumia mizani sahihi, vipimo sahihi niseme. Tulikuwa tunauza tu hivyo kwenye vikapu tunauza. Lakini baada ya kuja kupewa elimu na Chuo cha Mipango, tukafundishwa namna ya kuongeza thamani, namna ya kutumia vipimo sahihi. Kwa hiyo tukaanza kupima kwa mizani. Tulikuwa tunatumia mpaka leo hii tunatumia mizani sahihi. Ukija pale hauziwi tena kwenye vikapu, unauziwa kwa kutumia mizani.
Maana serikali hesabu haipimi za sado ama za rumbesa, bali ni mizani, tujue tani ngapi. Sawa sawa. Sasa mama, mlipataje nafasi hii? Mlimsikia tu simu ama nyinyi mliomba? Ilikuwa
Sisi hatujaomba, isipokuwa walituletea elimu kwamba vitunguu vyetu tuviongezee thamani. Wanawake tulijiunga kama wanawake ambao wanaweza kuchakata vitunguu saumu kama vikundi, na tukajiingiza hapo hapo kwenye vikundi, tukawa tumepata elimu ya kusindika bidhaa hizi. Zamani hatuwezi kufika huku, sasa tumefika kwa uwezo wao, tumefika kwa nguvu yao. Sasa hivi tuko tunajivunia na tuna malengo.
Makao yenu makuu ni
Mbulu, Manyara.
Mbulu, Manyara.
Kijiji kimoja cha Bashai ndiko wanakolima vitunguu saumu vingi sana.
Basha. Mpo wangapi?
Chama cha ushirika, si ni chama cha ushirika ambacho kina chama 750 mpaka sasa.
Safi sana. Hongereni sana.
Asante sana, barikiwa.
Sawa sawa. Naam, kikundi umoja unasaidia, lakini zipo taasisi ambazo zinarudisha kwa jamii. Mojawapo ni chuo cha mipango. Umeona amegusa wakina mama hao. Umoja wao ama ushirika wao una watu zaidi ya 600 huko, na si tu hawa, wamewagusa watu mbalimbali. Hivyo basi bila shaka inaweza kuwa ni ushawishi tosha vile vile kuendelea kuwafuatilia, lakini vile vile kumleta mtoto wako apate elimu hii, ama wewe mwenyewe kujiendeleza, kwa sababu wanatoa elimu hata kwa ngazi za juu zaidi. Mipango yao ni kuhakikisha inafika kila eneo hapa nchini Tanzania. Mimi ni Halid Gangana na hii ni TBC Sabasaba 2024.